Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Wallahi nafanya tiba za kisuna, nafanya tiba zilizofungamana na masuala ya haki, si mambo ya kishirikina. Wewe ambaye siku zote umenitafuta muda mrefu na kutaka tiba na kuweza kuhitaji matatizo yako kuweza kuyamaliza kwa namna moja ama nyingine, yameshindikana kwa muda mrefu mpaka leo umeshindwa kuondoa matatizo uliokuwa nayo. Na lengo kubwa na sabaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia tuliokuwa nayo ameweka vitu vingi sana, ameweka siri nyingi sana, na ameweka waja wake na amewajalia uwezo ili kuondoa matatizo ya watu katika ulimwengu wa dunia. Kwa hivyo binadamu sisi tupo katika ulimwengu wa dunia, lakini tuna matatizo mengi tunaishi nayo. Wengine wana balaha, wengine wana nuksi, wana mikosi, walofanya haliwi, wengine wana mambo ya kibiashara haziendi kwa vizuri, wengine politicians, wanasiasa. Yani katika ulimwengu wa dunia hakuna binadamu ambaye anakosa matatizo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, barakallahu ta'ala, ameshusha sisi na ametupa uwezo, kwa sababu uwezo anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupa uwezo sisi, ametupa uwezo na kipawa ili kuweza kuwasaidia nyie binadamu wenzetu ambao mna shida na matatizo. Lakini watu wengi sana wamechukua tiba hizi za kufanya dua, kufanya visomo, kutibiwa kwa tiba za asili zilizofungamana kwa hofu ya Allah, wamechukua wamesema ni shirki, ni ushirikina. Mshirikina ni mchawi, mchawi asiotaka maendeleo ya mtu. Lakini sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa uwezo wa kufanya dua, kufanya tiba kwa kutumia miti shamba, miti ya asili, kwa kusomea Qur'an na dua maalum. Hakuna shirki, ili kuweza kuondokana na matatizo ambayo binadamu yanayomsibu, yanayomkumba. Hayo ni matatizo makubwa sana, yanaondolewa kwa dua, yanaondolewa kwa dawa, yanaondolewa kwa vitu vingi. Lakini leo watu wamechukua tiba hizi wakazifunganisha kuzipeleka katika ushirikina, kwa sababu hata sisi wataalamu, sisi waganga tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hata katika elimu za kinyota, ukienda katika maswala ya fiki sheria, ndani ipo sema watu hawataki kusoma hivi vitu na kuweza kijua kiundani. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnaangalia klipu hii, niseme tu kwamba tiba za kisunna, tiba zilizofungamana katika masuala ya kidua, iwe ni albadiri, iwe jambo lolote lilofungamana na mambo ya kitiba, liko sahihi kimujibu wa Qur'an. Kwa sababu tukisema tuchimbue ndani, ukimwangalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimtafakari na kuangalia katika hadithi ambazo zipo na ushahidi hata wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alirogwa. Mwenyezi Mungu kwa nini alimwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arogwe? Alimwacha kwa sababu ili iwe ni kiigizo chema kwa sisi wanadamu. Wanadamu sisi tunajizulia vitu na kuweza kuvipandikiza vitu kana ya kwamba haviko kisheria, lakini tiba tunazifanya si shirikina wala si shiriki. Tunaona watu kwenye mtandao wakisema kwamba sisi wataalamu wa tiba za asili ni washirikina. Mshirikina ni mchawi. Ukiangalia kwenye klipu yangu nimeiposti, kuna mtu ambaye alifungamana masuala ya ushirikina, alikuja ofisini kwangu akasilimu amri, nikamfanyisha kiapo. Sasa leo sisi waganga tumekuwaje washirikina? Mshirikina ni mtu anemshirikisha Mwenyezi Mungu, anemfanya binadamu kuwa Mungu, anemfanya binadamu kuwa tegemeo lake, ndiyo ushirikina. Lakini sisi tunafanya kazi kililahi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuja unatibiwa kwa dua, unakuja unatibiwa kwa visomo, unakuja unapewa dawa za mitishamba, dawa za kisunna. Kuna shirki gani tunaifanya hapa? Lakini niweze kusema tu kitu kimoja.
Niweze kusema tu kitu kimoja ya kwamba tiba tunazofanya ni tiba sahihi, zimefungamana na maswala ya tiba zilizokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni wale ambao mnanifuatilia peji zangu, najua mna shida na matatizo mengi sana. Jazakallahu fik, insha Allah muweze kunitafuta katika mitandao ya kijamii hususan Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Andika pale Mtabibu Maalim Mpiri ili niweze kukusaidia matatizo uliokuwa nayo. Wa azza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.